Leo hii kwa majina mimi naitwa Mike Makarena.
Iko sawa?
Sijawahi kuja kuongea neno la Mungu kwa sababu mimi kitu naamini, naamini Mungu na naamini Biblia. Kazi ile president alifanya Sunday kwa Jesus the Winner Roysambu, kwa Pastor Mwai, Mwai asante. Sijawahi ona bishop, prophet mwingine bishop ambaye anaombea ukweli na anaombea watu wake wawe na pahali mzuri ya kukaa. Bishop Mwai anajengea watu wake kanisa wapate mahali ya kuombea, wapate mahali ya kurudishia Mungu shukrani na wapate mahali ya kukaa na watu wake. Kanisa si kanisa ya kuchezea. Ile kanisa ya Moi Sunday tutakuwa hapo. Yule anasema anaenda kwa Occupy, akuja Occupy tukiwa hapo. Sisi tutakuwa kwa kanisa. Kitu ile naweza heshimu, na heshimu koti. Naheshimu koti yetu ya TikTok, Ladies and Jacqueline, naheshimu judge wale wako pale, hata mimi ni member, tunaheshimu. Pale koti ni kesi unaleta, inasikizwa. Kila mtu asikizwe, yule mwingine. Mimi nitakuwa upande wa Pastor Mwai wa kusema kanisa mpaka ijengwe, na nitasema na kwa nini na support president aendelee kuchangia makanisa. Mimi pia huwa nasagia kanisa zetu. Mimi nimejenga kanisa. Wewe mwenye utaki kutoa, kaa kwako, kaa na bibi yako, kaa na bwana yako, kaa kwa setani, uishi kuchomeka, uishi kulia umaskini, uishi kulia hauna pesa. Mimi na support president kwa sababu ya kitu moja. Mimi naamini Biblia. Ningeomba huyu rafiki yangu, ningeomba sister yangu hapa na ndugu yangu hapa anisomee Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 kuteremka hapo mpaka mstari wa 12. Uniambie Biblia inasema nini. Nataka uwasomee kwa sababu kuna watu wanaishi hii Kenya hawajui Mungu, hamjui Biblia, mnaishi hapo. Na ndio unaona Ruto anaishi kutolea kanisa. Mnapigana na yeye, yule ni spirit. Unapigana na mtu ambaye ako ndani ya Mungu. Unaita mtu ako ndani ya Mungu mwizi. Wao unaumia, unakufa na shinda ukipigana na mtu ambaye anatolea Mungu. Soma kwa Biblia, sio mimi nimeandika. Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 kuteremka mpaka 12. Wasomee.
Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi
Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Ni Biblia inasema.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lolote. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula
Leteni zaka kamili ghalani.
Ili
Malizia hapo, watasoma. Soma kutoka 8 mpaka 12. Sisi hatutakusomea, ni Biblia inasema. Na kama unaona kuna tatizo, soma Malaki 2, urudi nyuma na itakuelezea. Ruto anafuata kanuni na sheria za Biblia. Yeye ako ndani ya Mungu, ako kwa line ya Mungu. Na nataka kuambia Pastor Moi, usiogope mtu yoyote. Kanisa yako, ile kanisa tulikuwa tuna complain, ni mtu alifanya ile inaitwa sodomize. Alisodomize mtoto ya kijana. Hiyo ndio tulikuwa tuna complain. Hii yako wanalalamika juu ya president ametoa. Mimi mwenyewe mwezi uliopita nilitoa 5 million kama tithe. Nililipwa contract zangu zile nimefanya kazi. Na sikufanya Kenya, nilifanya nje ya Kenya, Tanzania, na nikatoa. Unaambiwa utoe tithe mahali wewe ukitaka Mungu akubariki. Kama hauna miguu uko kwa wheelchair, watu wakikuona waone kama unatembea. Mungu anasema wale wenye hawatoi wanakutana nao wanakaa kama wamepakwa mavi kwa uso. Ni Biblia inasema. Sisi tumeokoka ni kufanya hatujifanyagi. Wacha niambie president wa Jamhuri ya Kenya. Wacha niambie deputy president. Ng'ang'aneni kufanyia Mungu kazi, ng'ang'aneni kutoa sadaka ya Mungu, ng'ang'aneni kutoa tithe, kwa sababu hapo ndio maisha yenu iko nyinyi. Kuna maisha. Wachana na ofisi ya rais, kuna maisha yako yenye unapembeleza Mungu wako. Kuna maisha yako. Isipokuwa hii unasikia watu wakiongea hapa. Na nataka kuambia rais na niambie wa Kenya, saa hii ukienda kwa vinyozi zetu zote, nyinyi vijana mnalia hakuna kazi Kenya, hakuna nini. Ruto hata kuletea kazi kwa nyumba. Saa hii tu mtu tunaongea ngengenge. Kuna vijana hapa wanatoka Rwanda ndio wanatunyoa. Saa hii kawo zetu zote ziko na vijana wa Kongo. Saa hii ukizunguka hapa wale vijana wanauza socks, wanauza kahawa, ni watu kutoka Rwanda. Kenya wageni wameingia 30,000. Ni aje Kenya haina kazi na wageni wanapigania ukuja Kenya?
Kwa hivyo kama mimi mlemavu ninaweza fanya kazi, wewe unashindana na makaratasi ikiwa hapa tu juu uko na degree. Mimi ni chairman wa my illiterate, nakwambia fanya kazi ile iko. Hakuna vile mtu atatoka Rwanda apate kitu ya kukula Kenya, mtu atoke Kongo apate kitu ya kukula Kenya na anunue nyumba, na wewe uko hapo tu ukingojea serikali kuajiri kwa sababu una degree. That madness. Kwa hivyo nataka kuambia vijana wetu, tukipigania serikali wasaidie. Hata mimi si ati sikosoi serikali, nakosoa President Ruto, nakosoa Deputy President, kwa sababu wakati wao walisema tunaweka Kenya pamoja, waliita Raila, wameita Uhuru, hawajakumbuka kuita former DCI Kinoti. Kinoti alienda nyumbani juu ya kusupport hawa watu. Kwa hivyo namuomba Kindiki, namuomba President, mkumbuke former DCI Kinoti ni mtoto wetu hata sisi, na huyo ndio Meru. Na nataka kuambia Ruto, kwa sababu wewe, mimi napigania kwa sababu niliona unafuata njia ya Mungu ya Biblia. Kumbuka Kinoti alipigwa kwa sababu ya Uhuru. Kinoti alipigana na serikali yako, ulimtoa kwa serikali yako, alitolewa na Gachagua kwa serikali yako. Juu Gachagua alisema Kinoti alikuwa anapigania Raila. Sasa hii Raila ako kwa serikali. Mimi ningeomba ndio niwe hata mimi kwa roho yangu nifurahie kuwa kwa serikali. Mimi niko kwa serikali. By now niko kwa serikali, lakini ndio nivune mavuno ya serikali nifurahie. Kinoti na yeye arudi afurahie. Lakini nataka kuambia Pastor Mwai, be free. Kenya iko na sheria. Wewe hujaibia mtu, Ruto hajaibia mtu. Ruto hata kwanza anafaa kutoa pesa yake. Sadaka ya Ruto kama rais anafaa atoe 500 million. Kwa sababu kama mimi nitatoa 5, nitatoa, sitataja ni ngapi. Yangu nitatoa hapo kwa Mwai. Na yangu nitaleta namba sasa niweke hapo ndio uniombee Mwai. Kwa hivyo nataka kuambia Jesus Winner ya Roysambu, bishop wetu Mwai, na wale viongozi wote wa hiyo kanisa, msiwe na saka. Sadaka tutatoa, kanisa tutajenga, na Wakenya wale wote wanajua maana ya kujenga. Nimewasomea Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka 12, soma usikie. Na yule atakuwa anapinga rundi 2, Malaki 2 mstari wa 3 kwenda chini itasoma. Pastors, ambieni watoto wenu mpaka utolee Mungu. Na yule kijana anafikiria kupinga kupinga, kama umtegemei Mungu hakuna pahali utaenda. Na ndiambie Wakenya wale wanapigana na Ruto, Gachagua, nikuambie wewe uko na bishop kwa nyumba, fuata njia ya Mungu. Usipofuata njia ya Mungu kupinga kila kitu, hautaweza huyu Ruto kwa sababu ako kwa Mungu. Asanteni, mimi mambo ya Mungu sipinganangi naye, sichezangi na jina ya Mungu, sichezangi na Biblia. Mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mkatoliki na naamini tumefunga leo, sikuli nyama, sikuli nini, mimi ninangojea Yesu tu. Asanteni, Mungu awabariki.
Na mheshimiwa, kabla umalize, kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba namna gani rais anatumia pesa mingi kama hiyo, na wakati mwingine tunaangalia SHA haifanyi, tukiangalia masuala ya shule bado haifanyi, kwa nini bado zile zingine pia isishughulikiwe? Hivyo ndo Wakenya wanauliza.
Ruto hawezi maliza shinda zetu. 20 million haiwezi maliza shinda zenu. 200 million haiwezi maliza shinda zenu, lakini 20 million faida ya pesa ile Ruto yeye anapata, anatolea Mungu wake, hiyo ndio itasaidia maisha yake, kwa sababu Ruto hakuwa rais asifanye kazi ya Mungu. Ruto hakuwa rais awachane na mambo ya Mungu, akuja atufanyie sisi kazi zetu. Kama saa ifanyi kazi irekebishwe, kwa sababu mimi wakati nilienda, kuna mama mmoja alinipigia wakati mimi nilitoa bibi yangu na hiyo saa nimelipia mama mwingine anaitwa Sara Njoroge na imefanya kazi, lakini kuna mama ameniambia challenge. Hakuna kazi inanga challenge. Kwa hivyo tunafaa tukosoe serikali pole pole, hiyo saa ifanye kazi. Kwa upande ya shule, nataka kumwambia rais, pande ya shule walimu wanaitiza, kuna pesa inakatiwa receipt na kuna pesa unapeana cash. Hiyo ni corruption, si president. Hakuna pahali president yako kwa shule, ni wewe mzazi ndio umeitizwa pesa. Kitu nataka kumwambia rais, zile institution zinakusaidia. Tukikuambia kuna makosa unawanyorosa. Hakuna kitu Ruto anafanyanga, ni institution sene zililiangwa na zile serikali zilipita. Na kuna watu wamezoea kuwa na rais, mmekuwa na rais miaka 10, mmekuwa na rais tena miaka ingine 10. Kwa hivyo tu mambo ingine hamuko mmezoea, hamuko mmezoea kuenda kuuliza kazi. Nyinyi mlikuwa mnaitwa kama mmelala, wachana na pombe, enda kazi, unaenda. Saa hii ni rais ana makosa, tutaendelea kumkosoa na hii serikali tutaichunga. Na yule anaona hii serikali haifanyi kazi, ngoja 2027 upige kura ile unafikiria. Mambo ya pepe pepe, wachana naye. Serikali ya Ruto tunataka kumwambia saa Pande moja iko na challenges, tuendelee kurekebisha. Lakini saa kwa wale watu ambao wanaishi na ulemavu kama mimi, msikubali kurudishwa kwa NHIF. NHIF, hii NHIF, nini ya zamani?
NSSF.
NSSF. Tusikubali kurudi kwa hiyo, kwa sababu saa inakuangalia wewe una uwezo gani, unafanya kazi gani, unalipa 300, mwingine analipiza 1000, kuna wale wanalipa 20,000. Wewe unalilia mtu ambaye ako na nini? Ile ingine naweza omba rais, tukifika Disemba, wachana na watu wa payslip na wao wajisaidie. Hiyo ndio tutaendelea kukuomba, lakini si kukutisha. Tukifika pale Disemba, tuachane na watu nao wa payslip, kwa sababu payslip wengine inabaki haina kitu. Ukifika pale, mimi ni advice napea rais wangu, ukifika pale mwisho uachane na watu wa payslip na weka payslip yao iachwe ikiwa na kakitu. Hiyo ndio vita iko. Na wale watu wengi wanateta ni watu wa payslip kwa sababu inabaki haina kitu, lakini hawakuambii ni kuongea huko chuchuchu. Mimi si mtu wa chuchuchu. Ikifika pale Disemba ile tumekusanya tuseme tosa, watu wa payslip wachane na wao na wao waendelee na maisha yao. Alafu uangalie walemavu, watu ambao wanaishi na ulemavu kama mimi, wajisimamie kwa ofisi zao wao wenyewe. Ofisi zetu tumesimamiwa na watu wako na nguvu, na wale wako pale hawatusikizi. Ile pesa unapeana ifiki kitu. Tutasaidia rais ni kuangalia mahali loopholes ziko za kuibiwa. Anafanya kazi kutoa pesa ya Mungu, mtu analalamika 20 million, kwani unataka wewe akupee? Yesu mwenyewe alisema mpe Kaisari kilicho chake Kaisari. Maskini mtaishi nao duniani. Niambie ni tauni gani kwa matajiri hakuna kijiji, hata ukienda ng'ambo. Wachaneni na hiyo siasa. Kama wewe ni maskini unataka kutajirika, kaa kwa Mungu.
Na
Kama wewe ni maskini ukipata 100, enda utolee Mungu 10 shillings. Ukipata 1 million, 1000, enda utoe 100 kwa Mungu. Ruto akipata hiyo mingi atoe 20 million. Wewe unang'ang'ana nini bwana? Mimi nikipata milioni 1 natoanga 100 kwa Mungu. Na ndio unaona mkiniona mnasema yule mlemavu anatembea usiku kwa sababu ya neema. Natolea Mungu. Na Ruto ukijaribu ukose kutolea Mungu ndio siku unaenda kuanguka. Usikae na ndeni ya Mungu. Wacha watu waongee, kaa na Mungu wako na Mungu atakusaidia. Bora roho yako. Mwamini Mungu na tenda mema. Asante.
Na mheshimiwa, swali la mwisho. Tumeona kwa mitandao Gen Z wameweka posta kule akisema kwamba occupy kanisa lake Mwai. Labda utatuma ujumbe upi kwao?
Hakuna Gen Z ataoccupy kanisa ya mtu kama ana makosa. Kanisa ya Mwai tutakuwa hapo. Tutakuwa hapo. Kwani sisi hatuna ma-Gen Z, hata sisi tuko na wao. Na kuna sheria hapo, tutakuwa, mtatupata. Ukisikia mlemavu atakuwa hapo, unajua namaanisha nini. Mkuje nitakuwa. Ile ni kanisa inajengwa kwa sababu ni Biblia inasema tujenge kanisa. Na niambie Mwai, hiyo kanisa tutaijenga. Hakuna mtu anapembeleza. Wewe kama hutaki kujenga, kaa kwako. Na president atatoa. Kama unaumwa na ile anatoa, wewe omba kiti ya rais, wewe usikuje utoe. Ile ni yake, anatoa tithe na vijana mpaka mrundi kwa kanisa. Na si vijana wote. Nashukuru wale vijana wote wamenipigia, wananiambia hawa vijana kwa koti ile tunaendanga yetu ya TikTok, naomba Lady Jacqueline muelimishe watoto kwa TikTok, kuambia si kuoccupy mali ya watu. Pali mtu ana makosa, story kama hiyo hatutaki. Kwa sababu watoto hapo hakuna mchezo, itakuwa watoto watakufa wengi sana. Ukuje uoccupy mali ya mtu, mtaenda mbinguni. Mimi ndio nawaambia wale kama uko na mtoto umwambie asikanyange hapo. Kama hakuji kuomba, akae kwa bibi yake. Alafu unakuja kusema watoto wameuawa, wamewekwa kwa gunia. Unakuja kuoccupy mali ya mtu. Yule hajafanya sodomize, yule hajafanya nini, ni tithe mtu anatolewa. Yule amefanya makosa kama pastor achukuliwe hatua. Hata ile ya Ruiru hakuna kitu vijana walifanya. Wale walikuja kuingilia ni wakora, na hapo askari walishika wakora. Kwa hivyo tunaomba Kenya hiyo tuwe in order. Na niambie watu, najua ni akina nani wanapanga vijana, wanachochea vijana. Mliwachochea wakakula mbuzi za Uhuru. Saa hii wachocheeni tu, tunawaona. Tunaona, tunajua mnataka kupeleka wapi. Na naomba Kanja, naomba Amini, wakati yenu ya kuweka jela ni mingi. Nitaleta gunia 1,000. Sawa, wakule wakiwa jela, yule aamini Mungu. Weka ndani mara moja. Na tule tunanitisha, mimi nimezoea hiyo na najua. Tumefanya maandamano na Raila for so many, hakuna kitu sijui. Kwa hivyo hapo tutakuwa tukiomba. Sunday nitakuwa hapo nje, nikiwa kwanza Moi aniombee. Wewe Moi nakuja uniombee, na kitu utajaribu kuniombea ni miguu.
Lakini niombee niwe na pesa na nijue jina ya Mungu. Asanteni, Mungu awabariki.
Swali la mwisho tu mheshimiwa, wewe umekuwa mtetezi wa wanyonge na ambao hawajiwezi, na kuna kisa ambacho kimesikika cha pasta mmoja hapa nchini Kenya ambaye amefanyia madhabu kijana huku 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 tu. Najua unaijua, labda unazungumzia vipi, na labda pia una ujumbe upi kwa pastors kama hao ambao wana tabia kama hiyo?
Pastors kama yule alifanyia kijana kitendo kama ile alifanya, mimi ni mmoja wa wale wanaicondemn, na mimi ni mmoja wa wale wako frontline ya kutoa pasta kama huyo katikati ya wale mapasta wengine, asiharibie kama akina Moi jina yao, asiharibie kama Peter, kama Pastor Kiengei, asiharibie kama akina Pastor Kiengei. Mimi hata Kiengei nampenda, napenda Moi, watu wale wanaomba ukweli. Mimi ni Mkatoliki, lakini naendanga pale kwa Pastor Kiengei naona ananiitisha wheelchair, anapea mtoto mlemavu. Naona tunaenda pale tunasaidia mtu na chakula. Mimi wao ndio mapasta nataka, lakini hao wengine kama huyu anajiita Peter sijui nani, huyu ashikwe. Na tuliongea na serikali na najua Kanja anapenda wa Kenya, najua Amini anapenda Kenya, najua Lang'ati anapenda. Andia hizi nilisikia yeye amesema yeye atahamia huko mpaka alete huyo mtu. Nataka kushukuru serikali yetu, tufanyeni kuchunga wale wanaharibu sheria na wale wanaumiza watoto wetu. Asanteni. Kama wewe ni pastor mbaya, tutafuata sheria ya Biblia. Na yule atatoka kwa Biblia, Ruto saa hii tik tik tik. Tolea Mungu. Tolea Mungu hata kila kitu ile uko naye. Saa hii Ruto akiuza vitu zake ni trilioni. Hata akitoa bilioni 1, wewe unatoka huko kung'ang'ana nini? Ameuza mali yake, ametolea Mungu, namwambia mambo ya saa. Kwani saa ilikuja leo? Ene, hii mumeishi na insurance zimeishi. Tumeishi na insurance yenye ilipii watu. Saa hii saa inalalamika inalipia watu hata 900. Niko na rafiki yangu amelipiwa na hiyo saa 900. Msilete politics kwa mambo ya Mungu. Msilete politics kwa maisha yenu ya Herod. Na Ruto ako na watu wake, na niambie president, from now, weka hata wewe watu wa propaganda bwana. Tu propaganda inafanyiwa hapa pale wa Munyoro inakuja hapa na nyinyi inawastua. Tuko town. Hapa tuko kwa hiyo kanisa na tutaijenga. Kanisa itajengwa na kina nani? Na sisi wote, na sisi wote. Iyo. Mambo ya Mungu siogopagi.